Yanga Sports Club, wananchi hao mapema leo wamewasili Dodoma na moja kwa moja msafara wa viongozi na wachezaji ukaelekea bungeni ambako walipata na mwaliko maalum wa kuhudhuria kikao cha bunge kutoka kwa mbunge wa Manonga Seif Gulamali. Allen Silveri yeye amekita kambi huko bungeni na kutuletea taarifa ifuatayo.
Mapema asubuhi ya Jumanne, wachezaji wa timu ya wananchi Yanga wamewasili jijini Dodoma wakiwafuata washika mitutu JKT Tanzania, na kwanza wakawasili katika viunga vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jijini Dodoma wakiwa wameambatana na viongozi wao. Wachezaji hao wakapokelewa na kulakiwa na wabunge ambao ni wanazi wa klabu ya wananchi Yanga wakiongozwa na mbunge wa Manonga Seif Gulamali. Wakiwa ndani ya bunge, wachezaji hao wakapata fursa ya kutambulishwa kwa wabunge na kisha naibu spika Dr. Tulia Ackson akatoa nasaha zake kwa klabu hiyo.
Wageni 36 wa Mheshimiwa Seif Gulamali ambao ni viongozi na wachezaji wa timu ya wananchi Yanga Sports Club wakiongozwa na kiongozi wa timu hiyo Engineer Hersi Said. Sasa mnaweza kusimama. Maana tangazo Haya, sawa. Sasa msikilize kidogo waheshimiwa wabunge. Tusikilizane kidogo, tusikilizane kidogo mkiwa bado mmesimama. Mkiwa bado mmesimama, nadhani mmepata picha namna ambavyo wabunge wako pamoja nanyi. Naamini ujio wao na makofi ya waheshimiwa wabunge yanaashiria kwamba timu yetu itakapoenda nje, ambayo hiyo nafasi wameipata kupitia Simba, mambo yataenda vizuri sana. Kwa hiyo timu zetu zinafanya vizuri na sisi tunatamani Simba inapoenda nje ifanye vizuri na Yanga itakapoenda nje pia ifanye vizuri.
Mwenyeji wa timu hiyo mbunge wa Manonga Seif Gulamali pamoja na nahodha wa timu hiyo nao wakapata fursa ya kutoa neno.
Ligi inaenda mwisho na wachezaji wengine wataachwa, wengine wataingia, wengine wapya. Kwa hiyo kuna wabunge wanahitaji pia kupata kumbukumbu ya wachezaji wao ambao wamefanya contribution ya kuisaidia Yanga kufikisha hata hiyo nafasi ambayo mpaka sasa hivi wako nayo, nafasi ya pili. Kwa hiyo wanaopongeza na waongeze juhudi kuhakikisha kwamba wasikate tamaa. Inawezekana tukachukua kombe hili kwa sababu bado ligi inaendelea.
Tumesikia vizuri leo, tumekuja bungeni kutembelea bunge, tumepokewa vizuri, tunashukuru mapokezi yalikuwa mazuri zaidi.
Ujio wa Yanga mjini Dodoma ni kuwafuata maafande wa JKT Tanzania kwa ajili ya mchezo wa VPL. Na kufika katika viunga hivi vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumewapa hamasa kubwa wachezaji wa Yanga katika kuhakikisha wananyakua alama tatu muhimu katika mchezo wa kesho. Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.